Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea na darasa zetu, tangu juzi nilikuwa niko busy kidogo kutokana na harakati nyingi na darasa nyingi. Mwenyezi Mungu inshallah amenijalia leo kurudi tena katika channel yetu ya YouTube. Leo nataka nikupe faida moja hii ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imetoka kwa Abdurrahmani ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, jaani Jibril alayhi salatu wassalam, alinijia mimi malaika Jibrili alayhi salatu wassalam. Faqala, Jibrili akanambia mimi, ya Muhammad, e Muhammad, la yusalli alayka ahadun min ummatik, hakuna mtu yoyote atakayekusalia katika umma wako, mtu yoyote atakayekusalia mara moja tu katika umma wako, illa isipokuwa salla alayhi 70,000 malakin, malaika 70,000 watamswalia mtu huyo. Mtu yoyote atakayekusalia wewe mara moja tu katika umma wako, basi yeye ataswaliwa na malaika 70,000. Waman sallat alayhi almalaikatu, na mtu yoyote atakayeswaliwa na malaika, basi kana min ahli aljanna, mtu huyo atakuwa katika watu wa peponi. Kwa ukimswalia mtume mara moja tu, malaika 70,000 wanakuswalia. Na mtume akasema kwa mbona Jibril, na mtu mwenye kuswaliwa na malaika kana min ahli aljanna, mtu huyo atakuwa katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Hizi ni fadhila kubwa ambazo zinapatikana katika salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema katika hadithi, mtu atakaoniswalia mimi mara moja tu, Allah anamswalia mara 10, anampandisha daraja 10, wa yaghfiru khatayahu, na Allah anamfutia madhambi yake 10 kwa swala moja tu ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na malaika 70,000 wanakuswalia utakapomswalia Bwana Mtume Muhammad. Tusiache kumswalia Mtume kwa wingi, hasa katika hii miezi mitukufu ambayo tunaenda nayo. Mwenyezi Mungu inshallah atujaze kheri, atujaze imani, atujaze mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum.